This afternoon, I want us to go into our Bibles.
Nataka tuingie katika Biblia zetu ili nisome andiko moja,
I may read one scripture,
alafu ndio tuketi katika ni Luka
then we may sit. It's in the book of Luke,
20, Luka 17 pole,
Luke 17, sorry.
mstari ni 20.
That is verse number 20.
Biblia inasema hivi,
The Bible says like this.
mstari 20.
That is verse 20.
Na alipoulizwa na Mafarisayo ufalme wa Mungu utakuja lini, aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza. 21, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
It says like this, 20:21. And when he was demanded of the Pharisees when the kingdom of God should come, he answered them and said, the kingdom of God cometh not with observation. 21. Neither shall they say, lo here or lo there, for behold, the kingdom of God is within you.
Baba anasema ni asante mfalme ajabu Yesu Kristo, wewe ndio ulinena haya maneno. Na siku ya leo tuko mahali hapa mbele yako Yesu Kristo, wewe uliyotuita katika ufalme wako Yesu. Baba Yesu Kristo nakuinua, nasema ni asante kwa maana wewe ndiye mhubiri mkuu Mungu ushindi. Na Baba Yesu Kristo, naomba utuongoze, utubariki Mungu ushindi. Wacha mapenzi yako yatendeke ndani yetu mfalme wa falme. Wewe uliotupenda Yesu Kristo ukalipa ndani yetu. Siku ya leo tuko na tumaini. Baba Yesu Kristo, tumbariki na tuongoze tunapoenda kusikia neno lako Mungu ushindi, katika jina lako safi Yesu Kristo Baba tunaamini na kuomba.
Amen.
Basi tuketi na Yesu atubariki.
Let us be seated and may the Lord bless us.
Nasema ni asante kwa Yesu Kristo
I'm saying thank you to the Lord Jesus Christ,
ambaye alituitia ufalme wa mbinguni.
who called us for the kingdom of heaven.
Na ninashukuru sana kwa maana Yohana ambaye alikuja kutengenezea Mungu wetu njia,
I'm so thankful to John, who came to prepare the way for our Lord Jesus Christ.
alipokuwa kule nyikani
When he was in the desert,
aliwaambia ya kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
he told them, repent because the kingdom of heaven is near.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Kwa hivyo kile nataka sema ni kwamba kilichotuleta ndani ya shirika hili ni ufalme wa mbinguni.
Therefore, I want to say that whatever brought us into this denomination is the kingdom of God.
Kwa hivyo siku ya leo nataka niseme ya kwamba nataka niseme kuhusu ufalme wa mbinguni.
Therefore, today I will be talking about the kingdom of heaven.
Mafarisayo walipokana Yesu Kristo,
When the Pharisees sat with Jesus Christ,
maana Wayahudi ni watu ambao walizoea neno la Mungu.
because the Jews were people who are used to the word of God,
Kwa hivyo walikuwa wanataka wajue yule wakati ufalme wa Mungu utakuja,
they wanted to know about the time when the kingdom of heaven would come.
pengine ndio wapate nafasi ya kufanya mambo yao,
Maybe that they may get time to do their things.
pengine wapate yani kustarehe.
Maybe they may get some refreshments.
Kwa hivyo ilibidi waulize Yesu Kristo wakati ule ufalme wa Mungu utakuja.
Therefore, they were forced to ask Jesus Christ when the kingdom will come.
Na kwa hivyo siku ya leo tumesoma Yesu Kristo akiwaambia kwamba ufalme wa Mungu hauji na ile njia watu wataiangalia.
Therefore, today, we have read that the kingdom of heaven doesn't come with the way that you know or you are observing.
Watu watasema angalia pale ama angalia pale.
People won't say that, look here, look there.
Wacha niweke hivi siku ya leo.
Let me put it today this way.
Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo yuaja wakati wowote.
I'm saying that Jesus Christ is coming anytime.
Na nataka niseme siku ya leo Yesu akiingia mahali hapa siku ya leo,
Today, I want to say that if Jesus Christ entered here today,
ndugu na dada, vile ulivyo ndani ya moyo wako ndivyo utakavyokuwa.
my brother, my sister, the way you are in your heart, that is how you will be.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo siku ya leo nataka niongee vile Yesu aliwaambia kwamba ufalme wa Mungu ulikuwa ndani yao.
Therefore, today, I want to speak as Jesus said that the kingdom of God was in them.
Tunapoongea kuhusu ufalme wa mbinguni tunaongea kuhusu nini?
When we are talking about the kingdom of heaven, what are we talking about?
Tunapoongea kuhusu ufalme wa mbinguni,
When you're talking about the kingdom of heaven,
Paulo alielezea Warumi ya kwamba akiwaandikia waraka
Paul told the Romans that write for us a scripture.
katika waraka wa Warumi 14:17
In a letter of Romans 14:17, he said that
akasema ya kwamba ufalme wa Mungu sio kula na kunywa.
the kingdom of heaven is not eating and drinking.
Yesu ni Mungu, lakini ufalme wa Mungu ni haki.
Jesus is God. But the kingdom of heaven is 14:17.
14:17.
Yasema hivi, for the kingdom of God is not meat and drink,
Lakini ni utakatifu na haki katika Roho Mtakatifu.
but it is righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Haleluya. Na Paulo akasema ya kwamba wale watu wote ambao wanakaa katika jinsi ile, wanaomtumikia Mungu hivyo, wanafurahiwa na Mungu na wanaonekana yaani wakiwa wema na watu.
Hallelujah. Paul said that all the people that live in that state, who are serving God that way, who are celebrating God, they are seen being good people by other people.
Nataka nishukuru pastor ambaye amesema hapa siku ya leo ya kwamba unapoonekana, akatuambia ya kwamba watu wamuone Yesu ndani ya maisha yako.
I want to thank the pastor who has said here today that when you are seen, he told people that people may see Jesus in their life.
Yale alinena ni yale Yesu alisema.
That is what Jesus said.
Akaambia wanafunzi wake ya kwamba wao ni nuru ya ulimwengu na wao ni chumvi ya ulimwengu.
He told his disciples that they are the light of the world, that they are the salt of the world.
Kwa hivyo tunapoongea kuhusu ufalme wa mbinguni,
Therefore, when we are talking about the kingdom of heaven,
vile tulipoingia katika ufalme wa mbinguni ni vile tunaposoma katika Biblia.
the way we entered into the kingdom, as we read in the Bible,
Wakati mmoja Yesu Kristo alipoambia Petero ya kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na akamwambia kwamba nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni,
one time Jesus Christ, when he told Peter that, on this rock I'll build my church. He told me, I'll give you the keys of the kingdom.
na chochote utakachofunga hapa duniani kitakuwa kimefungwa juu mbinguni.
Whatever you'll bind here on earth, it will be bound even in heaven.
Nataka niwaambie kanisa siku ya leo, ulipotubu dhambi zako, ulipobatizwa katika jina la Yesu Kristo, ulipojazwa Roho Mtakatifu, uliingizwa ndani ya ufalme wa mbinguni.
I want to tell you, church, today, when you repented of your sin, when you are baptized in Jesus' name, when you are filled with the Holy Spirit, you are put in the kingdom of heaven.
Yesu ni Mungu. Kwa hivyo siku ya leo sisi ambao tuko hapa tumejaliwa, kwa maana tunaamini imani iliyohubiriwa na mitume.
Jesus is God. Therefore today, we as who are here, we are blessed because we are believing in the faith that was preached by the apostles.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika Mathayo 13 ukianzia 10 mpaka 11, wakati Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani akiendelea kufundisha watu, aliongea na watu na mithali, na alipoongea na mithali,
In Matthew 13, from 10 to 11, when Jesus was here on earth, teaching people, he spoke with people. When he spoke with people, when he spoke in parables,
Proverbs, parables, I mean. Kwa hivyo alipoongea na mithali, Biblia inaniambia ya kwamba mitume wa Yesu Kristo akamwendea wakati walikuwa pamoja na wao, wakamuuliza Yesu, kwa nini unaongea na wao kwa methali?
when he spoke in parables, the Bible tells me that the disciples of Jesus went to him. When they were together with them, they asked Jesus, why are you talking to them in parables?
Yesu akamwambia mstari 11 ya kwamba nyinyi mmejaliwa kujua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wengine hawajajaliwa.
Jesus told them in verse 11 that you are blessed to know the secrets of the kingdom of heaven, but others are not lucky.
Kile nataka niseme siku ya leo, siri za ufalme wa mbinguni ambao tunaamini siku ya leo ni ubatizo ndani ya maji mengi katika jina la Yesu.
What I want to say today, the secrets of the kingdom of heaven, which you have believed in today, baptized in much water in the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kama ni msomi wa Biblia, yaani ukisoma kuwa msomi wa Biblia utapata katika Matendo ya Mitume
As you read the Bible, if you read the Bible, you will find in the book of Acts 4:12,
4:12 Petro aliposimama na akaambia watu ya kwamba hapana jina jingine lililopatiwa kutoka juu mbinguni litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni katika jina la Yesu.
when Paul stood up, he told people that there is no any other name that has been given from heaven which can save except the name of Jesus.
Na ukiendelea kusoma inasema ya kwamba shetani akaita kundi ya Mafarisayo,
And it continues saying, the devil called the group of disciples.
kukawa na kamati, na ile kamati ambayo iliitwa ilikuwa ni kwamba iondoe jina la Yesu, kwa maana kando na ubatizo katika jina la Yesu watu wako kando na ufalme wa mbinguni.
They made a group. And the group that was called, it was that to remove the name of Jesus. Because besides being baptized in Jesus' name,
Watu watakuwa kando na ufalme wa mbinguni.
people will be set aside from the kingdom of heaven.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Kwa hivyo tunaposema kuhusu ufalme wa mbinguni, tunaongea kuhusu Yesu Kristo ndiye mfalme wa falme, na akiwa mfalme wa falme, haleluya.
Therefore, as we talk about the kingdom of heaven, we are talking about Jesus Christ being the King of kings, being the King of kings. Hallelujah.
Biblia inatuambia alifundisha wanafunzi miaka 3.5.
The Bible says that he taught the disciples for 3.5 years.
Kwa nini aliwafundisha?
Why was he teaching them?
Ili siku ya leo sisi ambao tumekaa hapa tusikuwe kando na ufalme wa mbinguni, bali tuwe ndani ya ufalme wa mbinguni.
That today, as we are seated here, we may not Aside from the kingdom of heaven, but we may be in the kingdom.
Kwa hivyo kile nataka sema ni kwamba Yesu alikuwa amesema yeye ndiye njia, yeye ndiye ukweli na yeye ndiye uzima wa milele.
Therefore, what I'm saying is, Jesus was saying that he is the way, the truth, and the life.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo alipokuwa pamoja na wao na alipokuwa pamoja na wao, kwa hivyo alikuwa pamoja na ufalme wa mbinguni.
So when he was with them, when he was with them, he was together with them with the kingdom of heaven.
Na ndiyo maana siku moja tunaposoma katika Biblia, alikuwa anaambia mtu ya kwamba umesamehewa dhambi zako.
That's why one day, when we read in the Bible, he was telling somebody that you have been forgiven of your sins.
Anaposema hivyo, wengine wanaanza kupiga kelele, anakukufuru Mungu.
When he says that way, others started shouting that they have betrayed God.
Nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa ni Mungu?
Who else can forgive sins except God?
Lakini Yesu alikuwa Mungu ndani ya mwili, na kwa hivyo ufalme wa Mungu sio kando na yeye.
But Jesus was God in the flesh. Therefore, the kingdom of God was not aside with him.
Yeye ndiye mfalme wa wafalme.
He is the King of kings.
Yesu ni Mungu. Kwa hivyo siku ya leo nataka niwaambie kanisa, wewe ambao umetubu dhambi zako, wewe ambao unajazwa na Mtakatifu, wewe ambao unaishi na maisha matakatifu, uko ndani ya ufalme wa mbinguni.
Jesus is God. Therefore, today, I want to tell you, church, those who have repented of their sins, those who have been filled with the Holy Spirit and baptized in Jesus' name, you are in the kingdom.
Maana ufalme wa Mungu haukuji kwa kuona.
Because the kingdom doesn't come by observance.
Kwa hivyo kama umejazwa na Mtakatifu, utakaa na amani.
If you are filled with the Holy Spirit, you will have peace.
Maana Yesu Kristo mfalme wa amani, na akiwa ndani ya mioyo yetu tutakuwa na amani.
Because Jesus is the King of peace. If we have him, we have peace.
Akiwa ndani ya mioyo yetu tutakuwa na furaha.
If he is in our hearts, we will have joy.
Akiwa ndani ya mioyo yetu hatutafadhaika, maana yeye ni mfalme wa wafalme.
If he is in our hearts, we will not get trouble. Because he is the King of kings.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Kwa hivyo akauliza, ufalme wa Mungu unakuja lini?
Therefore, I'm asking, when is the kingdom of heaven coming?
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Walitaka wajue utakuja lini
They wanted to know when it was coming,
ili wakuwe huru kuamini.
that they may know.
Lakini nashukuru siku ya leo, maana yeye aliyokuwa ananena naye nao, Yesu alipokuwa ananena na wao, yeye ni mfalme wa wafalme.
But I'm thankful today, because when he was talking with them, when Jesus was talking with them, he is the King of kings.
Yeye alikuwa Mungu mwenye vyote.
He is the one who is able to do everything.
Yeye alikuwa ni Mungu anaongea na wao wenye ufalme wa mbinguni.
He is God speaking with them about the kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika Luka 9
In Luke chapter 9,
ukianzia 43 ukiteremka,
from 13 going down,
Yesu akaelezea kwamba
Jesus told them that
kile ambao kitaweza kumzuia mtu kuingia kwenye ufalme wa mbinguni
what can stop someone from entering the kingdom of heaven?
kama ni mkono au kate.
If it is your hand, cut it.
Akasema ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu ukiwa na mkono moja
It's better to enter in the kingdom of heaven with one hand
kuliko kuingia na mwili wote kuingia katika jehanamu.
than entering with the whole body heading to Jehannam.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu alimaanisha.
Jesus changed it.
Kwa hivyo kanisa, kinataka niseme siku ya leo, ufalme wa Mungu uko ndani yetu.
Church, today I want to say the kingdom of heaven is in us.
Maana ndio Paulo aliambia Warumi.
I is telling the Romans.
Haleluya.
Hallelujah.
Ingia Warumi 14.
Romans 14.
Haleluya.
Hallelujah.
Inasema hivi
Romans 14 says like this.
14 mstari 17
Romans 14, verse 17.
inasema ya kwamba
It says like this.
maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
For the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Spirit.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Biblia inapoonya mtu kukosa Roho Mtakatifu, inaposema kukosa Roho Mtakatifu ni hatari,
When the Bible warns somebody that missing the Holy Spirit is dangerous,
ni kwa maana hawezi kuwa ndani ya ufalme wa Mungu.
it's because you cannot be inside the kingdom of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mambo ni matatu
Things are three
ambayo inamwezesha mtu kudumu ndani ya ufalme wa Mungu.
that will enable someone to remain in the kingdom of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Jambo ya kwanza ni kutubu.
The first thing is to repent.
Ya pili ni ubatizo ndani ya maji mengi katika jina la Yesu.
The second is baptism in much water in the name of Jesus.
Ya tatu ni kujazwa kipawa cha Roho Mtakatifu
The third is to be filled by the power of the Holy Spirit, by a sign of speaking in tongues.
kwa ishara ya kunena kwa lugha na kudumu mtu akiongozwa na Roho wa Yesu.
Someone being led by the Spirit of God.
Maana Biblia inasema ya kwamba mtu ambaye hana Roho wa Yesu Kristo, huyo mtu sio wake.
Because the Bible says, the person who doesn't have the Spirit of God, he is not his.
Kwa nini Biblia inasema hivyo?
Why the Bible says like that?
Ni kwa maana kando na hayo mambo matatu, mtu hata kuwa amekamilika kuwa katika ufalme wa Mungu.
Because besides these three things, Someone will not be complete to be in the kingdom of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Waweza kuniuliza namna gani mhubiri unasema?
Let me ask, why are you saying this, preacher?
Tunaposoma katika Biblia tunapata kuona katika mji wa Samaria
When you read in the Bible, we find in Samaria,
kuna watu ambao Filipo alipofika pale aliwahubiria kuhusu ufalme wa mbinguni.
there are people, when they arrived there, they were preached to about the kingdom of God.
Na walipomwamini Filipo akihubiri kuhusu jina la Yesu Kristo na ufalme wa mbinguni,
When they believed Philip preaching about the name of Jesus and the kingdom of heaven,
Filipo aliwabatiza ndani ya maji mengi katika jina la Yesu.
Philip baptized them in much water in the name of Jesus.
Lakini Biblia inatuambia ya kwamba hakuna yeyote alikuwa amepokea Roho Mtakatifu.
But the Bible says there is no one who had been filled with the Holy Spirit.
Na mitume ambao walikuwa Yerusalemu
And there are people who had been at Jerusalem,
pamoja na Petero mwenye ufunguo za ufalme wa mbinguni, waliposikia kwamba Wasamaria wamemwamini Yesu,
together with Peter, who had the keys of the kingdom. When they heard that the Samaritans were preaching Jesus, the Bible says
Biblia inatuambia ya kwamba ilibidi wa mtume Petro na Yohana waingie katika Samaria.
they were forced to go and enter into Samaria.
Na walipoenda Samaria hawakuenda kuwahubiria Yesu ni Mungu, hawakuenda kuwabatiza, walienda kuwaombea ili wajazwe Roho Mtakatifu ili wakamilike katika ufalme wa Mungu.
When they went to Samaria, they didn't go to preach Jesus is God. They didn't go to baptize them. They went to pray for them that they may be filled with the Holy Spirit, that they may be complete in the kingdom of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tunaposoma katika Biblia inatuonyesha kwamba hayo mambo matatu nimesema, kwa njia ingine ndio funguo ambayo Petro alipatiwa.
Therefore, when you read in the Bible, it shows us that these three things I've mentioned, the keys that Peter was given.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kile nataka sema ni kwamba inaposema ya kwamba Petro alipatiwa funguo za ufalme wa mbinguni,
What I want to say is, when I'm saying that Peter was given the keys of the kingdom of heaven,
ni lazima sisi kama kanisa tujue, ili hizi funguo tuelezee wa Kenya zaidi ya milioni 50 kuhusu funguo za ufalme wa mbinguni.
therefore us to be able to tell more than 50 million Kenyans about the keys of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wasipojua kupitia sisi ni kwamba hawataingia kwenye ufalme wa mbinguni.
Because if they don't know through us, it's that they will not enter into the kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambao Yesu alisema kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji
Jesus said from the time of John the Baptist up to now, the kingdom of heaven is found by strength to those who are strong, who capture it.
mpaka siku ya leo, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio huteka. Ndio maana Wasamaria walikuwa wamebatizwa katika jina la Yesu, lakini hawakuwa wamejazwa Roho Mtakatifu ili wakuwe na nguvu ya kudumisha ufalme wa mbinguni.
That's why the Samaritans, they were baptized in the name of Jesus, but they were not filled with the Holy Spirit, that they may have the power to know about the kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo siku ya leo nataka niambie kanisa hili, sisi ambao tuko hapa, ni juu yetu.
Therefore today, I want to tell this church, as we are here, it's upon us.
Kama kuna mtu hajajazwa Roho Mtakatifu,
If there is anyone who is not filled with the Holy Spirit,
ni juu yake atafute Roho Mtakatifu.
it's up to us to look for the Holy Spirit.
Wacha niseme siku ya leo, kama kuna mtu alijazwa Roho Mtakatifu na akaenda akazima kunena kwa lugha na akazima moto wa Roho Mtakatifu, ni juu yake kuchukua nafasi na tena, yani kuachwa moto wa Roho Mtakatifu ndani yake, kwa maana ufalme wa mbinguni, haleluya, hakuna yule atakaoingia bila hayo mambo matatu.
I want to say today, if there is anyone who was filled with the Holy Spirit and went and stopped speaking in tongues and he quenched the fire of the Holy Spirit, it is upon us to take time that we may light the fire again. Because the kingdom of heaven, hallelujah, no one can enter without the three things.
Na yakiwa ndani yetu, ikiwa imekamilika ndani yako, nataka nikuhakikishie ya kwamba uko ndani ya ufalme wa Mungu.
If they are in us, if they are inside of us, I want to prove to you that you are inside the kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Bao Yesu alisema ya kwamba alipoangalia mitume wake akawaambia ya kwamba msifadhaike tukule nini, msisumbukane tukule nini, tukunywe nini.
Jesus said that when he was with the disciples, he told them, don't be troubled about what shall we eat, what shall we drink.
Aliwapatia kazi ya kufanya na akawaambia jambo la kwanza ni kwamba tafuteni ufalme wa mbinguni na haki yake, na ingine yote mtafuatishwa.
He gave them work to do. He told them the first thing is, seek the kingdom first, and all the righteousness and all the rest shall be added unto you.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Kwa hivyo kile nataka niseme siku ya leo, ndugu na dada, ndani ya mioyo yetu, wacha jambo la kwanza liwe ufalme wa Mungu.
Therefore, what I'm saying today, brother and sister, in our hearts, what we are,
Wacha kwanza kitu ya kwanza ndani ya mioyo yetu iwe ni ufalme wa mbinguni.
the first thing in our hearts, it may be the kingdom of heaven.
Ninaposoma historia katika Agano la Kale, ninapotazama vijana kama Shadraka, Meshaki na Abednego
When I read in the history in the Old Testament, when I see youth like Shadrach, Meshach, and Abednego,
walipotaka kuondolewa katika mpango wa Mungu wa wokovu,
when they were to be removed from the plan of God, at that time, they refused.
wakati wao walikataa, Na wakaambia mfalme Nebukadneza, walikuwa tayari kuwekwa ndani ya moto.
And they told the king Nebuchadnezzar, they were ready to be thrown in the fire.
Kwa nini wekwa ndani ya moto?
Why should you be thrown in the fire?
Kwa maana Mungu alikuwa amewaagiza kwamba wasiiname kuabudu sanamu, wasiabudu kitu kando na Mungu wao.
Because God had promised them they may not bow to any idol. They may not worship anything different from their God.
Na kwa hivyo mfalme alipotengeneza sanamu walikataa kuinama.
Therefore, when they made the idol, they refused to bow.
Wengine waliinama lakini wao walisimama.
Others bowed, but they remained standing.
Ni kwa nini wasimame?
Why did they stand?
Ni kwa maana wanataka watii Mungu wao, kwa maana wanataka wadumishe ufalme wao.
Because they wanted to obey their God. They wanted to show God.
Haleluya!
Hallelujah.
Na sisi wasomi wa Biblia tunajua kwamba ulipotupa ndani ya moto, kwa maana walikuwa na mfalme wa ufalme, walipowekwa ndani ya moto na ufalme wa dunia hii hawakuchomeka, maana walikuwa na mfalme wa wafalme.
And as they learn of the Bible, when you are thrown in the fire, because they were with the King of Kings, when they were thrown in the fire, and the king of this world, they didn't burn because they were with the King of Kings.
Haleluya, ambaye anashinda yote
Hallelujah. Who defeats everything.
na hakuna mwingine, ni Yesu Kristo.
There is no any other but Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa ameambia kwamba hata mkipita katika moto hautawachoma, mkipita ndani ya maji haitawagharikisha, kwa maana Mungu ni Mungu na akisema kitu amesema.
He told them that even if you pass through the fire, it will not burn you. Even if you pass in the water, it will not sink. Because God is God, and once God speaks, He has spoken.
Ndio nasema siku ya leo, usiwe na swali ndani ya moyo wako
That's why I'm saying today, don't have questions in your heart.
kama hawa walipokuwa wanauliza ufalme wa Mungu utakuja lini.
Like these ones who are asking, when is the kingdom coming?
Lakini ukisikia ndani ya moyo wako Roho Mtakatifu anakuongoza, unazidi kutenda yale yote Biblia inasema.
But if you feel in your heart, the Holy Spirit leading you, you are continuing to do all that I've said.
Ndugu na dada, uko na heri, maana uko katika ufalme wa Mungu.
Brother and sister, you are lucky. And you are in the kingdom of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwa tunaongea kuhusu mtu mmoja kwa jina Anania.
We speak about one man by the name Ananias.
Anania alikuwa katika ufalme wa Mungu.
Ananias, he was in the kingdom of God.
Na ninaposoma Anania akawa na maono mazuri.
When I read about Ananias, I have something.
Anania alikuwa na maono mazuri. He had a good vision.
Ananias had a good vision
Maana alikuwa anataka kazi ya Mungu iende mbele.
because he wanted the work of God to move forward.
Anania hakuna mtu alimwambia kauze shamba yake.
No one told Ananias to sell his land.
Lakini Anania aliona umuhimu wa ufalme wa mbinguni.
But Ananias saw the importance of the kingdom of heaven.
Kama vile aliona Barnaba, aliona na kauza mali yake.
The same way Barnabas saw and sold his property.
Na kwa hivyo alipouza mali yake
Therefore, when he sold his property with his wife,
wakiwa na mke wake, badala ya waseme ukweli,
instead of them saying the truth,
shetani akawadanganya
the devil deceived them.
na wakaanza kusumbukana na maisha yao.
And they start struggling with their lives.
Nataka niwaambie kanisa siku ya leo,
Church, I want to tell you today,
shida haikuwa kugawa pesa.
the problem was not to divide the money.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Angelileta
They could have brought
na aambie Petro ya kwamba tumeuza shamba, nimegawa ingine iko nyumbani, lakini nimeleta sehemu hii ili ufalme wa Mungu yani uendelee, ama yani ufalme wa Mungu watu wahubiriwe ufalme wa mbinguni, kuhusu ufalme wa mbinguni.
and tell Peter that I've sold land. Some money is still at home. But I've brought this portion that the kingdom of God may continue.
Hangekufa.
They could not have died.
Kile kilimuua ni uongo.
What killed them was lies.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumaanisha ya kwamba alikuwa amezima moto wa Roho Mtakatifu.
Meaning that they had quenched the fire of the Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana angekuwa hajazima Roho Mtakatifu, angejua uongo unatokana na shetani.
Because if they could not have quenched the fire, they could have known lies comes from the devil.
Angejua kwamba kudanganya ni makosa.
They could have known that lying is a sin.
Na alipoileta akaulizwa na Petro, akaulizwa na Petro, hii ndio mali ile ambayo umeuza yote shamba.
When they brought the lies, Peter asked them, is this all the money that you have sold the land?
Na akashindwa kwamba Petro hajui vile waliagana mwenye kununua shamba.
They were unable to know, because Peter didn't know how they had spoken with the person who was selling land.
Mtu ambaye alijua siri ya kuuza shamba ni yeye na mke wake na mwenye kununua.
The person who knew about the secret of selling the land is him and his wife and the person who bought.
Petro na mitume wengine walikuwa Yerusalemu wakifikiria kuhusu ufalme wa mbinguni,
Peter and other apostles were at Jerusalem discussing about the kingdom of heaven,
wakifikiria vile watahubiria watu.
thinking about how they preach to the people.
Alipoleta na akaiweka,
When they brought and put it,
Petro akamuuliza,
Peter asked them,
hii ndio sehemu yote ambayo umeuza shamba?
is this everything that you have sold land with? Land?
Na katika mafikira ya wanadamu
And through the man's mind,
Maana anajua ya kwamba yeye ndiye anajua siri na mke wake na mwenye kununua.
Knowing that him and his wife are the ones who had the secret and the one who bought. He said, yes, that is what we got.
Akamwambia ni hii tu tumeuza. Petro akamuuliza ya kwamba
Peter told them that
kabla hujauza shamba ilikuwa ni mali yako,
before you sold this land, it was your property.
na saa hii umeuza shamba ni mali yako,
And now you have sold this land, it is still your property.
na uko na uhuru ufanye vile unataka.
You have the liberty to do whatever you want.
Kwa nini unadanganya Roho Mtakatifu?
Why are you lying to the Holy Spirit?
Hujadanganya mtu, umedanganya Mungu.
You haven't deceived anyone, but you have deceived God.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Nafikiri ilipofika hapo
When they reached that point,
Anania akajua kumeharibika.
and I know that now things have got gone a mess.
Lakini haya ilitendeka kwa nini?
Why did it happen like that?
Ni kwa nini hakuwa na nguvu?
Why didn't he have power?
Hakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ya kumwezesha kukataa nia zote za mwovu shetani.
Didn't he have the power of the Holy Spirit to enable him to refuse all the wiles of the devil?
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio Yesu alisema ya kwamba kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu na wenye nguvu huteka.
That's why I want to say that from the time of John the Baptist up to now, the kingdom of heaven suffers violence, and the violent one take it by force.
Ilitakana Anania kuwe na nguvu, ashinde mafikira yake, ashinde shida zake, na anene kweli ndio asikufe.
Ananias had power to defeat his mind, to defeat his problems, and speak the truth that he may not die.
Lakini kwa ajili ya kukosa kujua.
But because of our lack of knowing, hallelujah,
Haleluya. Kwa maana pengine alikuwa amepungua kufikiria kuhusu ufalme wa mbinguni,
because maybe it had gone low about thinking about the kingdom of heaven,
ilibidi anguke na akufe.
it was forced to fall down and die.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakukufa kwa maana Petro alitaka akufe.
He didn't die because Peter wanted him to die.
Hakukufa ya kwamba aliiba pesa ya mwenyewe.
He didn't die because he stole someone's money.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikufa kwa ajili ya kuachia nafasi ndani ya moyo wake.
He died because of allowing something in his heart.
Kwa hivyo tunaposoma Warumi 14:17,
When you read Romans 14:17,
kuna kitu alikosa.
there is something that missed.
Alikosa Roho Mtakatifu, ambao Biblia inasema ya kwamba ni msaidizi.
They lacked the Holy Spirit, which the Bible says that is helper.
Kama angelikuwa akiongozwa na Roho, mafikira ya mwili ikija,
If they were being led by the Spirit, when the physical could come,
yani Roho akimwambia kwamba haya unafikiria ni kinyume cha mapenzi ya Mungu.
the Spirit could tell them, whatever you are thinking about is against the will of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa hivyo ndio nasema siku ya leo, ninaposema kuhusu haya mambo matatu katika ufalme wa mbinguni, moja ikikosa kuna hatari.
That's why I'm saying today, when I'm speaking about these three things in the kingdom of God, when one lacks, there is danger.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Ndio Paulo akaambia Warumi,
Paul told the Romans,
kama mtu hana roho wa Kristo,
if someone doesn't have the Spirit of Christ, he is none of his.
huyo mtu sio wake. Imagine alikuwa anawaambia watu wametubu dhambi zao.
He was telling people to repent of their sins.
Warumi walikuwa wametubu dhambi zao, walikuwa wamebatizwa katika jina la Yesu.
The Romans had repented of their sins. They had been baptized in Jesus' name.
Inapofika kujazwa Roho Mtakatifu, hiyo ni kati ya mtu na Mungu.
When it comes to being filled with the Holy Spirit, that is between somebody and God.
Inapofika kudumisha Roho Mtakatifu, hiyo ni kati ya mtu na Mungu.
When it comes to maintaining the Holy Spirit, that is part of you and God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tutaweza shuhudia mtu akibatizwa hapa.
Yes, we can witness someone being baptized here.
Tutaweza shuhudia mtu akitubu hapa akuje tumuombee.
We can witness somebody repenting here.
Lakini inapofika Roho Mtakatifu,
When it comes to the Holy Spirit,
tunasikia ishara ya kunena kwa lugha.
we hear signs in speaking in tongues.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Ninacheka kwa maana kuna watu wanaiga.
I'm laughing because some people are doing some drama. They're imitating.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Kuna mtu siku moja aliniambia ndani ya kanisa.
Somebody one time told me inside a church,
Akaniambia yeye alipojazwa Roho Mtakatifu
told me that when he was filled with the Holy Spirit,
alisikia kitu kinamnenea kwenye masikio, aanze kunena kwa lugha.
he had something speaking in his ears, and then he started speaking in tongues.
Kuna mahali sijasoma mahali katika Biblia
I've never read anywhere in the Bible
wakati mtu alienda kutafuta Roho Mtakatifu
when somebody went to look for the Holy Spirit,
na akasikia sauti ikimwambia anza kunena kwa lugha.
they had a voice saying, start speaking in tongues now.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliniambia yeye alisikia Kitu kinamwambia nene kwa lugha.
He told me that he had something telling him, speak in tongues now.
Na niwaambie ukweli wa mambo.
That you may know the truth of the matter.
Yale mambo ilikuwa inafuata huyo mtu
The things that were following this person, they were not things of God.
haikuwa mambo ya Mungu. Kama vile ndugu yetu alisema, Yakobo, unapoonekana uone Kristo aonekane ndani yako.
As our brother said, that when you are seen, Jesus may be seen in you.
Na ndio maana kule Antiokia, katika Antiokia,
That's why in Antioch,
mitume hawakuambia watu ya kwamba wao ni Wakristo,
the apostles didn't tell people that they were Christians.
lakini walipohubiri kufa,
But when they preached about dying, to be resurrection of Jesus Christ, hallelujah,
kufufuka kwa Yesu Kristo, haleluya, na wakawa wanabatiza watu ndani ya maji mengi katika jina la Yesu, na wanaombea wajazwe Roho Mtakatifu.
and they were baptizing people in much water in the name of Jesus. They were praying for them. They may be filled with the Holy Spirit.
Watu wakaanza kusema hawa ni Wakristo.
People started saying, these ones are Christians.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Kwa nini waite Wakristo?
Why were they called Christians?
Kitu anamaanisha ni kwamba ungekuta watu wa Antiokia na wanajua mmoja ambaye alimwamini Yesu, watu wa Antiokia wangekuambia huyu kuna watu walikuja wanaitwa mitume na wakamhubiria kuhusu Yesu, na yeye akatubu dhambi zake, akaachana na mila zao, akabatizwa na wao ndani ya maji mengi katika jina la Yesu.
What their meaning is, you could find the Antioch people. They knew one who believed in Jesus. The Antiochs would tell you, these ones, they are people who came. They are known as apostles. And they preached to him about Jesus. He has not repented of his sin. He has left their traditions. He was baptized by them in much water in Jesus' name.
Na tena huyu mtu akajazwa na Mtakatifu, tunasikia akiongea kwa lugha.
And this person was filled with the Holy Spirit, and we have heard him speak in tongues.
Kwa hivyo sasa huyu ni mmoja kati ya hawa.
Therefore, this one is one among them.
Kwa hivyo huyu ni Mkristo.
Therefore, this one is also a Christian.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ufalme wa Mungu watu wanafikiria ni kitu tofauti.
Therefore, the kingdom of heaven, people are thinking that it's something different.
Wacha niseme hivi, kuna maneno mengi ambayo tunanena hata sisi ndani ya kanisa, saa ingine watu haelewi kabisa inamaanisha nini.
Let me say this way. There are many words we speak in the church and people don't understand what we are meaning.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa mfano, siku moja Yesu akaambia Wayahudi waliomfuata
For example, one day, Jesus told the Jews who are following him
katika Yohana 8:31 mpaka 38
in John 8, 31 to 30 something, to 32.
to 32, akawaambia ya kwamba ninyi mkidumu katika fundisho langu
He told them that if you remain in my teachings,
mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na mtafahamu kweli, nayo kweli itaweka kuwa huru.
you will be my disciples for sure, and you will know the truth, and the truth will set you free.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Kwa hivyo wakiachana na Yesu waende wakatafute kweli ambao wameambiwa.
Therefore, if you have left Jesus, go and look for the truth they were sure they were being told about.
Lakini tunaposoma Yohana 14
But when you read in John 14, verse 6, Jesus says, I am the way, the truth, and the life.
mstari wa 6, Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima wa milele. Yesu alipowaambia watajua ukweli, alikuwa anamaanisha watamjua,
When Jesus told them that they will know the truth, is that they will know him.
naye wakimjua ataweka kuwa huru, maana alikuwa amekuja kulipa deni ya dhambi zao, alikuwa anakuja kufa kwa ajili ya dhambi zao, lakini hawakuelewa.
And if they knew him, then they will be free. Because he had come to pay the debt. He was coming to die for their sins, that they may be saved.
Kwa hivyo kanisa ni juu yetu.
Therefore, church, it's upon us.
Neno linaposema kuhusu ufalme wa mbinguni, kwa njia nyingine ni uzima wa milele.
When you're talking about the kingdom of heaven, in other words, we are speaking about the heaven, the eternal life.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa mfano niseme ya kwamba siku ya leo ukienda Uganda,
For example, let me say that today, if you go home, Uganda, they will say, this one is a Kenyan.
watasema huyu ni Mkenya. Kwa nini waseme hivyo?
Why I say so?
Kwa maana Kenya iko na utawala wake.
Because Kenya has its government.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Na watasema ya kwamba huyu ni mtu wa president, yani Ruto.
They say that this one is a Ruto's person.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa maana wewe ni Mkenya.
Because you are a Kenyan.
Kwa hivyo ukiwa kule Uganda, wewe sio hauko chini, ama wewe sio wa ufalme wa Uganda.
Therefore, being in Uganda, you are not under the kingdom of Uganda.
Wewe ni wa ufalme wa Kenya.
You are of the kingdom of Kenya.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Sisi ambao tuko hapa, hii dunia imejaa giza.
Us who are here, this world is full of darkness.
Mfalme wa giza ndio anatawala.
The king of the darkness is on reigning.
Mambo ya anasa yanaendelea katika watu wa dunia.
A lot of dirty things are happening in the world.
Lakini mimi na wewe sio wa dunia hii, sio ufalme wa dunia hii.
But me and you, we are not of this world. We are not of this kingdom.
Sisi ni wa ufalme wa mbinguni.
We are of the kingdom of heaven.
Na kwa hivyo matendo yetu
Therefore, our actions
haitalingana na matendo ya dunia hii.
will not match with the actions of this world.
Ndio maana Bwana akasema ya kwamba unapoonekana lazima Kristo aonekane.
That's why he said that when you're seen, Jesus has to be seen.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana wewe ni mwakilishi wa Yesu Kristo,
Because you are an ambassador of Jesus Christ.
kwa maana wewe uko ndani ya Kristo, wewe uko ndani ya ufalme wa Mungu.
Because you are inside Jesus Christ. You are inside the kingdom of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo usitafute ufalme wa Mungu ndani ya mtu mwingine.
Don't look for the kingdom of God in somebody else.
Kwanza angalia ufalme wa Mungu ndani ya moyo wako.
First of all, look for the kingdom of God inside your heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Ukiwa na furaha, ukiwa na amani, ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu, wewe unachukia dhambi, unatawaliwa na Yesu, na wewe ni mmoja kati ya ufalme wa mbinguni.
If you are happy, you have peace, if you are filled with the Holy Spirit, you hate sin. Therefore, you are led by the Holy Spirit.
Haleluya!
Hallelujah.
Niliposema ya kwamba mitume ndio walikuwa na siri za ufalme wa mbinguni.
When I say that it is the apostles who are
Have got the secret of the kingdom.
the secret of the kingdom of heaven.
Haleluya!
Hallelujah.
Katika Yohana 17:20,
In John 17:20,
wakati Yesu alikuwa anaombea,
when Jesus was praying for them, he said that, I'm not praying for these only.
alisema ya kwamba siombei hawa tu, bali naombea na wote watakaoniamini kwa ajili ya maneno yao.
I'm praying for all who will believe in them through their word.
Siku ya leo sisi hatuko hapa kwa maneno ya shirika fulani.
Today, we are not here because of any other denomination.
Nataka nishukuru kwa maana UPC ni chombo ambao Yesu Kristo anatumia kubeba ujumbe wake wakati huu.
I want to thank God because UPC is a vessel that Jesus Christ is using to carry that message.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo ujumbe ambao unabebwa na UPC sio ujumbe wa UPC, lakini UPC ni chombo kile Yesu anatumia wakati huu katika nchi ya Kenya kubeba ufalme wa mbinguni.
Therefore, the message being carried by UPC is not a UPC message, but UPC is a vessel. Is a vessel Jesus is using in Kenya to carry the kingdom of heaven.
Haleluya!
Hallelujah.
Na najivunia kuwa ndani.
And I'm proud to be in it.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna watu huwa wananiambia kwamba Kigo kanisa lanyu lilikuja lini?
There are people in my church, they pray every time asking, when will it come?
Wananiuliza kanisa letu lilikuja lini hapa Kenya?
They're asking me, when did this church come to Kenya?
Huwa nawajibu ya kwamba kanisa letu lilifika Kenya wakati Biblia ilifika Kenya.
I answer them that our church reached in Kenya when the Bible arrived in Kenya.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nashukuru ndugu zetu wa missionary
But I thank our brothers, the missionaries.
1972 ndio walikuja Kenya kuonyesha Kenya kanisa ambao la Yesu ambao liko katika Biblia sasa liko Kenya.
1972. That's when they came to Kenya. To show Kenya the church that Jesus Christ, that is in the Bible. Now that church is in Kenya.
Sijui kama nimeeleweka.
I don't know whether I'm understood.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Kwa hivyo watu wakisema, wakiniuliza kanisa lenu lilikuja lini Kenya,
Therefore, if people ask you, when did your church come to Kenya?
mimi nawaambia unaposoma Matendo 2 kanisa la Kenya lilikuwa Kenya.
I told them, if you read Acts chapter 2, when the church was in Kenya, as today,
Vile siku ya leo ukienda dini zote Matendo 2:38 imenena juu ya madhabahu yao,
if you go to all other churches, Acts 2:38 speaks about their altar.
lakini wako ndani ya giza itoa mafundisho ya wanadamu.
But they are in darkness, teaching the teachings of man.
Hawafundishi kuhusu ufalme wa mbinguni,
The kingdom about the teachings about the kingdom of heaven.
hawafundishi kuhusu mpango wa wokovu ulio katika Biblia.
They are not taught about the plan of salvation as it is in the Bible.
Wanafundishwa mambo ilianzishwa mwaka wa 325 AD.
They are taught things which were in 365 AD.
25 AD.
125 AD.
Mwaka wa 325 AD.
Mwaka wa 325. 325.
325 AD.
325.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hivyo hayo yote yanatendeka kwa nini?
Why is all this happening?
Na unakuta watu wamekusanyika, maana wanatafuta ufalme wa mbinguni ambao mimi na wewe siku ya leo Mungu mwingi wa huruma alituhurumia akatuonyesha injili ya mitume, vile walifundisha watu, vile waliingiza watu katika ufalme wa mbinguni.
And you find people gathering that they are looking for the kingdom of heaven. Today, I'm me and you, our God of mercy, He had mercy on you and show us the way of the apostles as they taught people, the miracles people did.
Na siku ya leo kila ningeomba kanisa tudumu katika ufalme wa Mungu.
Today, let us remain in the kingdom of God.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Mathayo 20, Mathayo I mean Matthew chapter 6
Matthew chapter 6,
ukianzia 33,
if you start from number 33,
wakati Yesu Kristo alipokuwa na mitume
when Jesus was with the disciples,
walikuwa bado hawajajazwa Roho Mtakatifu.
they were not yet filled with the Holy Spirit.
Na kwa hivyo kama watu walikuwa wanafikiria watakula nini, watakunywa nini,
Therefore, if people were wondering what they will eat, what they will drink,
Yesu akawaambia kwamba hayo ndio mambo imeshika watu wa mataifa.
Jesus told them that this is what is holding the people of the nations.
Wakule nini, wakunywe nini, wakiamuka wakule nini, wakunywe nini.
They may eat what? They may drink what? When they wake up, they may eat what? They may drink what?
Na inahitajika katika dunia ambayo tuiko.
And it is needed in the life we are living.
Hata Yesu alijua inahitajika,
Even Jesus knew that it is needed,
lakini akawapatia kazi ya kufanya.
but he gave them work to do.
Aliwaambia kwanza, tafuteni ufalme wa mbinguni na haki ya Mungu, na ingine yote utafuatishwa.
He told them first, seek the kingdom of heaven and the right of God, and all the rest, it will be added.
Shida iko hapa.
A problem is here.
Mungu anaposema atafanya kitu,
When Jesus says that you do something,
Mungu anapokuahidi ya kwamba atakubariki,
when Jesus promises you that he will bless you,
tungetaka tukifungua macho, kama nahitaji maji, niko na kiu, nikifungua macho nikute maji.
If I need water and I'm thirsty, if I open my eyes, I close my eyes, I find water.
Lakini Mungu anajua nahitaji maji,
But Jesus knows that I need water.
ila mtu atachukua, hiyo ni siri yake.
The way I'll take that is his secret.
Njia ile atatumia, hiyo ni siri yake.
The way that he will use that is his secret.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliambia Ibrahimu, nitakubariki
He said that I'll bless you with a son Isaac.
na mtoto wa Isaka. Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa na miaka 75.
He had 75 years old.
Ili abarikiwe, ili Mungu atimize ahadi yake,
That he may be blessed. That God may fulfill his promise.
ilichukua miaka 25.
It took 25 years.
Wasomi wa Biblia mnajua kile kilitokea.
The scholars of the Bible know what happened.
Sara alipojiangalia
When Sarah looked at herself,
na akaona kwamba ni kama haiwezekani.
she saw that it's like it was impossible.
Na tukapata Ishmaeli.
Then they got Ishmael.
Lakini Mungu aliahidi.
But God had promised.
Na kama amesema, amesema.
And if God has said, he has said.
Ukweli wa mambo ni kwamba ilipotimia wakati Sara akiwa na miaka 90,
The truth of the matter is that for time to come, Sarah being 90 years old,
ilibidi akuwe na Isaka. Alipata Isaka
she gave birth to Isaac
kwa maana Mungu alisema.
because God had said.
Kwa hivyo nikimalizia kanisa,
So as I wind up church,
tumeahidiwa ufalme wa mbinguni.
about the kingdom of heaven, we have been promised by Jesus.
Tumeahidiwa na Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Ile muda atachukua yeye ndio anajua.
Sorry.
Ile muda atachukua kuja kwake yeye ndio anajua.
The time that he will take, he's the one who knows.
Lakini Biblia inatuambia
But the Bible says
tuongozwe na Roho ili tusitende mapenzi ya mwili.
we may be led by the Spirit, that we may not do the works of the flesh.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio nikasema na narudia,
That's why I say that I'm repeating.
haya mambo matatu, kama kuna moja haiko ndani ya mtu,
These three things, and if one is missing in someone,
kama mtu hajabatizwa katika jina la Yesu,
if someone isn't baptized in Jesus' name, there is danger.
kuna hatari. Yesu akija hataingia kwenye ufalme wa mbinguni.
If Jesus comes, he will not enter in the kingdom of heaven.
Kama mtu amebatizwa,
If someone is baptized, if someone is baptized and is not filled with the Holy Spirit, there is danger.
kama ametubu amebatizwa, kama hajajazwa Roho, kuna hatari. Maana Roho ndiye atakuwezesha kufufuka
Because it is the Spirit which will enable you to resurrect, that you may enter into the kingdom.
uingie kwenye ufalme wa mbinguni. Haleluya.
Hallelujah.
Kama mtu,
If somebody, hallelujah,
haleluya, nimesema kama hajatubu, kama hajabatizwa na kama hajajazwa Mtakatifu.
I'm saying if you are not baptized, is not filled with the Holy Spirit, and you have not repented.
Na ili tujue ni ya maana ni kwamba ukisoma Matendo 10,
And what I'm saying is, if you read in Acts 10,
katika nyumba ya Kornelio walitangulia kujazwa Roho Mtakatifu,
in the house of Cornelius, they were filled with the Holy Spirit first.
wakaanza kunena kwa lugha.
They started speaking in tongues.
Wale walikuwa na Petero wakaanza kushangaa.
Those who were with Peter were amazed.
Lakini Petro akasimama akasema, nani atakataza maji hawa ambao wamejazwa Roho Mtakatifu sawa kama sisi
But he stood and said, who is refusing water? Those who have been filled with the Holy Spirit like us, that they may not be baptized.
wasibatizwe? Akaagiza wabatizwe ndani ya maji mengi katika jina la Yesu.
He said that they be baptized in much water in Jesus' name.
Maana hata kama wamejazwa Roho hawajamfaa Yesu,
Because if you are filled with the Holy Spirit, you will not know Jesus.
na hawabatizwa katika jina la Yesu wamfaa Yesu,
They have not put on Christ because they are not baptized in Jesus' name.
Hawajakamilika.
They are not complete.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo siku ya leo mambo ni matatu ili mtu kurithi ufalme wa mbinguni.
Therefore today, things are three for someone to inherit the kingdom of heaven.
Tubu dhambi, ubatizo ndani ya maji mengi katika jina la Yesu,
Repent of your sins. Be baptized in Jesus' name in much water.
kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kujazwa Roho Mtakatifu.
Be filled by the Holy Spirit.
Na Petro akasema ahadi ni kwa ajili yenu
And the Peter said that this promise is unto you, and to your children, and to all who are far off,
na watoto wenu na wote walio mbali na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu na Mungu.
and all who will be called by the Lord Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu ametuitia ufalme wa mbinguni.
Jesus is calling for us the kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Mafarisayo waliulizwa utakuja lini? Mafarisayo waliulizwa utakuja lini?
The Pharisees were asking, when shall it come?
Yesu ndiye mfalme wa wafalme, mwenye ufalme wake alikuwa pamoja na wao.
Jesus is the King of kings, and he is king. He was with them.
Pilato akamuuliza, wewe ni mfalme?
Pilate asked, you king?
Akasema ndio, kwa maana ndio nilizaliwa mimi mfalme.
He said, yes, because I was born, I am the king.
Na akasema ufalme wake sio wa dunia hii.
He said, my kingdom is not of this world.
Kwa hivyo siku ya leo sisi ambao tuko ndani ya Yesu,
Therefore today, we who are in Jesus Christ, we are in his kingdom.
tuko ndani ya ufalme wake. Ndio Biblia inasema
He says that when he comes,
akija siku kama leo, mimi na wewe tutabadilishwa, tufanane naye, kwa maana tuko ndani yake.
if he comes a day like today, me and you will be changed. We may resemble him. And because we are in him.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Nataka tusimame tumshukuru Yesu.
I want us to stand up and thank God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndugu na dada, hapana tazama, hapana tafuta ufalme wa Mungu kando na moyo wako.
Brothers and sisters, don't look for the kingdom of God outside your heart.
Angalia neno la Mungu ni kama kioo.
Look into the word of God. It's like a mirror.
Vile tunajiangalia uso wetu.
As we look in our faces,
Angalia kama unadumisha Roho Mtakatifu.
look if you are
Kama unaishi ukiongozwa na Roho Mtakatifu.
if you are being led by the Holy Spirit.
Maana wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, hao ndio wanawake.
Because all who are led by the Spirit, those are his children.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Kwa hivyo ni juu yetu.
So it's upon us.
Ufalme wa Mungu uko ndani yetu.
The kingdom of God is in us.
Hauko kando na sisi.
It's not outside us.
Kwa maana tuliupata na yale yalihubiriwa na mitume.
Because we got it, and this is what was preached by the apostles.
Nataka tumshukuru Yesu.
I want us to thank Jesus.
Na kama huna Roho Mtakatifu upokee siku ya leo.
And if you don't have the Holy Spirit, you may receive today.
Kama ulizima Roho Mtakatifu ukuja tena uachwe, yani ujazwe upya.
If you have backslidden, you come here again, you'll be filled with the Holy Spirit, you will receive it afresh.
Ndio ukamilike katika ufalme wa Mungu.
You may be complete in the kingdom of God.
Tumshukuru Yesu.
Let us thank God.
Baba na.